Kuna watu Mungu anawaheshimu. Kuna watu Mungu anawaheshimu na sio kuwaheshimu tu, kawapa na thamani kubwa, iwe kwa watumishi, iwe kwa watu. Mfano, Eliya aliambiwa aende kwa mwanamke mjane wa Sarepta. Hakuambiwa aende sijui kwa nani. Lakini pia tukumbuke Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wajane na yatima. Hao ni watu ambao Mungu anawaheshimu, na ukimfanyia ubaya itakula upande wako. Na pia ukiangalia kwa habari ya kanisa, Biblia inasema ni dini ipi iliyo safi? Ikasema ni ile inayoangalia yatima na wajane. Ukishaona kitu Biblia imeandika, ujue Mungu anakiheshimu. Naomba nawe nikuase, uwe mtumishi wa Mungu, uwe nani katika kanisa unalosimamia. Hao ni Mungu, hao ni watu ambao Mungu anawaheshimu. Ikiwa Mungu anawaheshimu na wewe waheshimu, utabarikiwa. Yatima na wajane, popote pale mlipo, tunaomba Mungu mjue anawaheshimu, lakini sio kuwaheshimu tu. Kanisa ujue utaheshimika ukijali hawa watu. Maana Biblia inasema Mungu ni Mungu wa wayatima na wajane. Pokea ujumbe huu, usiwadharau, usiwadhihaki, usiwaone hawana maana, lakini hata kwa kanisa wanaliombea kanisa. Mungu akubariki utakapopata ujumbe huu, na Mungu akuinue. Jali hawa watu kanisani kwako, jirani kwako, popote Mungu atakapokukutanisha na mjane au yatima, ujue Mungu atakutana na wewe. Lakini pia wajali, waheshimu, sababu Mungu anawaheshimu. Mjane popote ulipo, usiogope. Sizungumzii wale ambao wameacha waume au wameachwa na mume bado yupo. Wewe hauhesabiwi kwenye kundi hilo. Mungu awabariki sana. Siku hii ikawe njema kwenu. Amen.